Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nikutajie mapenzi ya Mungu hata matatu, pengine unaweza ukaamka. Mapenzi ya Mungu juu yako hata matatu tu, ingawa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu hata mangapi? Matakwa ya Mungu kwa Kiswahili kingine, anavyotaka Mungu, anavyopenda Mungu uwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Namba moja, wewe kukubariki. Fanyaje? Unajua laana ilianza pale dhambi ilipoanza kazi. Sijui kama unaelewa hilo. Akasema kuanzia leo ardhi imefanyaje? Imelaaniwa kwa ajili yako. Mwingine akaambiwa unazaa kwa uchungu, mwingine anaambiwa wewe lazima ulime sana, alafu ardhi itakuzalia michongoma na matatizo. Lakini since the beginning, tangu mwanzo, mapenzi ya Mungu ilikuwa ni wewe kubarikiwa. Wakati Baba wa mbinguni ufalme wake ushuke. Kuna wakati mwingine ufalme wa Mungu unashukaga, kila mtu ananena kwa lugha na kila mtu analia kwenye kona yake kwa namna. Kuna kulia kwa furaha na kulia kwa matatizo. Wewe si unaliaga kwa matatizo? Sisi humu huwa tunalia wakati mwingine kwa kuwahurumia. Yaani wakati ufalme unashuka, kuna vitu vinaanza kufunguliwa ndani yako, kuna vitu unaanza kuona, kuna mambo yanaanza ufalme. Kwa hiyo wewe mwenye laana mbinguni usahau. Ndio maana hata jana nilikuwa nasema sasa lazima chemichemi yako ibarikiwe. Yaani kama una laana mbinguni.